Moving on, President William Ruto has pledged to give sugarcane farmers in Mumias their first bonus for their supply of cane before end of January as a motivation to fulfill his 2024 commitment. According to Ruto, the government has streamlined operations at Mumias Sugar Company to ensure farmers benefit from their hard work. He also pledged to ensure cane farmers are paid their dues on time. He was speaking in Kakamega at Governor Fernandes Barasa Cup tournament.
Mimi nitarudi hapa Januari this month, mwisho wa mwezi huu, kuja kulipa bonus ya kwanza tangu Kenya iundwe kwa wakulima wa miwa wa Mumias hapa. Nataka niwapongeze wakulima wote. Tumekuwa tukiagiza miwa ama sukari kutoka nje. Mimi nasimama mbele ya wakulima wa miwa hapa Mumias niwaambie asante sana. Hatujatumia pesa ya Kenya mwaka huu, pesa zetu za kigeni, ati kuagiza sukari kutoka nje. Bidii yenu, kujitolea kwenu, mumetusaidia na mumezalisha sukari ya kutosha. We do not have to use our foreign exchange to import sugar to Kenya because our hard-working farmers are doing the job of growing and expanding productivity so that we can have enough sugar supply in our country and avoid unnecessary imports.
Away from agriculture and food.